Sema mabomu kwema Kabisa.
Ah, kwema. Ah, kama kawaida.
Ha?
Ah, tulomtegemea katuangusha.
Ha?
Tulomtegemea katuangusha, lakini haina shida.
Tamaa ya ubingwa mapema.
Ah, ubingwa ni Simba ndio bingwa. Lakini ile katika tuliwatuma na pia tulimtuma. Ila kumbe pale tulijichanganya. Yule kocha na mimi nilijua tu. Yule mimi siwezi kukubali kwamba Yanga atoe sare au afungwe. Mizilo. Yaani unaambiwa half time kaenda kanuna. Kaingia nyumbani amenuna. Kwa nini mpaka half time hamjaruhusu goli? Umeona? Akaanza kuwapokea wachezaji. Ndio maana wachezaji kuli uwanjani tu dakika zile za mwanzoni akapigwa mbili fasta. Ah, mpira tuangalie bwana. Ama kocha wengine hao. Ah, mitihani sana. Kama kina Mizilo. Ah, sio makocha hafai. Wewe unarudi vyumbani baada ya kuwapa wachezaji moyo, wapate moyo wa kusema bwana, sasa tukaze tucheze mpira. Kufika pale yeye anaenda kuwapokea bwana. Ah, sio mpira huu bwana.
Mbona kama manunguniko makubwa?
Ah, sasa ndio zetu ndio hivi kwa sababu ile timu sasa hivi ni mbovu Yanga Africa. Ile ni mbovu. Sema tu kwa sababu makocha kama ile Mizilo. Yaani jana kama kocha angekuwa mwingine. Ah, Yanga jana angepasuka. Yanga angepasuka jana. Sema kwa sababu kocha yenyewe Mizilo yule, yeye half time anapokea wachezaji. Kwani mkuruhusu goli? Mambo gani haya? Ah, wache mchango huo.
Kwa hiyo huoni kama unaenda kupoteza kombe huko unahangaika?
Mimi kombe nachukua. Nimeshakwambia kombe mimi nachukua. Eh.
Yaani sasa unakaa kama status tu kwa ikifika muda una expire.
Haina shida. Haina shida, lakini kombe mimi nakwambia kabisa, kombe mimi nachukua. Kwa vyovyote watakavyotaka wasitake, mimi nachukua kombe. Mimi ndo bingwa.
Lakini mwamuzi alikuwa sahihi siku ya jana.
Haikuwa sahihi? Ah, maamuzi ya jana hakuwa na makosa. Maamuzi yote ya jana hakuwa makosa. Ila waamuzi wanakuwa makosa anapocheza Simba Sports, ndio waamuzi pale wanavoleta nani? Kwa sababu sasa hivi waamuzi washakuwa marafiki wa Engineer Hersi. Umeelewa? Ndio waamuzi hawa. Alafu TFF hili wanaliangalia. Yaani hawaliangalii kwa jicho nani? Kwa nini waamuzi wawe na urafiki na Engineer Hersi? Alafu inakuwaje mwamuzi wa FIFA, mwamuzi wa ligi kuu, umeelewa? Unakwenda kuchezesha mechi ya kirafiki, yani mazoezi, yani unaenda kuchezesha mazoezi marafiki, yani wale marafiki wa engineer naye unakwenda. Kwa hiyo wale akina nani hao, huyu akina Ase Mabena na ule Komba, wale wote ni marafiki, unajua, wa Engineer Hersi, na ndio maana siku hiyo walikuja kwa nia ya kunyonga Simba.
Waandishi na wenyewe walikuwa marafiki pale pale, wale walikuwa waamuzi peke yao.
Nakwambia vipi? Waandishi hata mkenda pale. Yes, waandishi hiyo haina shaka, lakini marefali, kwa sababu wewe mwandishi hata ukienda kwa rafiki wa engineer, wewe unaiumiza nini? Unaumiza nini? Lakini refali ukiwa na urafiki na engineer, wewe tayari ndo madhara yake ndio wale pale unakuja kuona penalty wanakataa, offside wanasema offside, wanasema offside, umeelewa? Au marafiki hao wa engineer. Sasa hili TFF wakae waliangalie haya mambo ya urafiki urafiki haya si hatuhataki.
Yanaweza kuwapotezea ubingwa.
Si ndio leo hapo unaona mpaka sisi hao wamekaa kwa pointi mbili si kwa sababu ya urafiki. Eh, hizi pointi mbili anazokaa nazo Yanga kwa sababu ya urafiki.
Na inawezekana kubeba ubingwa kwa sababu ya urafiki hivyo hivyo.
Kwanza akapewa, si ndio marafiki kwa sababu ya urafiki. Kwanza akapewa kweli kwa sababu ya urafiki. Sasa mambo ya urafiki urafiki haya yako pembeni. Mwenyewe.
Mzee Mabomu, baada ya mapumziko mafupi na timu kurejea kiwanjani, kiwango cha Chama kinaonekana kushuka.
Kimeshukaje? Wewe unaona kimeshuka? Alitoa pasi siku ya goli nani? Chama anashuka kiwango. Wakati ule pale Manchester wanamwangalia muda ligi kisha tu anaweza Manchester anashukaje kiwango?
Licha ya umri kutupa mkono.
Aya. Wewe Chama ya mashine nyingine wewe. Chama yule ni mwamba, unavyosikia mwamba Lusaka yule mwamba kweli.
Na maneno yamekuwa mengi sana juu ya mchezaji Elie Mpanzu.
Sasa ukishakuwa namba 9, maana namba 9, yaani mtu ukishamweka namba 9 tu lazima uchoyo uje, kwa sababu ukisha mtu mbeka namba 9 mtu mawazo yake anakuwa kufunga, lazima awe mchoyo. Ukamweka mtu namba 9. Sasa mshamwambia yule acheze namba 9, sisi tunategemea nini? Lazima atafute magoli. Kwa hiyo akili yake ya kutafuta magoli ndio maana mnakuja kumuona yule mchoyo. Lazima wenyewe mmemweka namba 9, lakini kama angewekwa labda namba 10 au akawekwa winga asingekuwa mchoyo, lakini mmetaka mwenyewe acheze namba 9, mategemeo nini?
Fountain Gate mlimtuma mlimtegemea kufikiria Yanga ameshinda.
Ndio, kwa sababu tulijisahau tu, kwa sababu tukukumbe kuna kocha Misri ndio kama vile anaingia half time anafokea wachezaji, wale wachezaji wamerudi wamepaniki, ndio haraka haraka akapigwa mbili zile kwa sababu ya kufokewa na kocha.
Baada ya Fountain Gate kushindwa, mnafikiri mtatoka wapi?
Nini alama? Ah, sio bwana, kuna watu bwana wapo bwana. Sisi ndio tunawaambia sisi Simba ni bingwa. Yaani hapa hapa zimebakia mechi tatu, lakini bado sisi tunawaambia ni Simba ni bingwa. Sisi tunajua wapi.
Hapo hapo.
Sema tu kwa sababu Azam, unajua Azam tu ni mwenda wazimu unajua. Lakini Azam angekopo kabisa, ile kabisa tunacheza football pia unachezwa Yanga na Azam. Yanga hana timu ya kufunga Azam kwa sababu Yanga timu yake ni mbovu. Lakini kwa sababu Azam wananunulika, watanunuliwa kwa sababu wewe utakuja kuona kabisa wakina Akamiko, utakuja kuona kina Nado, utaona kidogo tena zote mbili wanapigwa hii. Kwa sababu gani? Wananunulika, wananunulika.
Sasa hivi wamewapa jina jipya mtaani.
Haina shida. Lakini mwisho wa ligi ndio tutakuja kujua nani viwazi.
Wanasema mnakaa kwenye msimamo kwa masaa.
Ndio nasema vipi, mwisho wa ligi ndio tutakuja kujua nani fair, nani huyo nani sijui. Watakuja tutajua hiyo mwisho wa ligi. Baada ya mtu kunyanyua kombe lake, hapo ndio tutakuja kusema ilikuwa viwazi, tutakuja kuja huko huko.
Kibarua kilichopo sasa hivi ni mnyama kumkabili Coastal Union. Namuona kikimbia.
Ani Coast. Ndio basi sisi tunasema vipi? Sisi tunaomba kabisa. Azamu hii mechi ya nani ya FA. Sisi ya kuomba, hebu jilegeze. Najua Yanga anaweza kajitoa. Lakini sisi tunakuomba Azamu Haya.
Atawakimbia.
Wapi kuna timu inaenda kukutana na Simba wewe? Si basi tu. Kwa sababu ndio hivyo, kwa sababu imepangwa ucheze naye. Wafikiri leo Mtibwa mwambie bana, wewe unacheza na Simba, Mtibwa anaweza kukubali. Sema tu kwa sababu ndio ishapangwa acheze naye, haina jinsi, ndio inabidi acheze naye. Huyo kochi mwenyewe hapo. Wafikiri kukutana na Simba anafurahi. Sema tu kwa sababu ndio kaishakuwa inabidi acheze naye. Hiyo kochi kipigo kiko pale pale.
Simba wamekutana na rungu zito la milioni 10.
Sasa hiyo milioni 10 unajua TFF hapa napo sometimes ndio tunapoangalia hapo anaita ujanja ujanja mwingi. Kwa sababu hebu tuangalie yule refari anamwagiwa maji kwa kosa gani? Kwa sababu refari Komba ashachukua hela zake kwa rafiki yake. Basi Komba kachukua hela kwa rafiki yake ili aje kufanya upumbavu ule. Sasa ule upumbavu aliofanya, nyinyi mlitegemea sisi mashabiki tufanye nini? Kwa sababu unajua kuna vitu vingine hawa marefari ndio wanasababisha hawa sisi mashabiki tufanye ujinga ule wa kumwagia maji. Lakini sisi tunasema siku sasa hivi kitakachotokea refari kama atafanya upumbavu ule, sisi tutaingia tutamchapa makofi, ili mradi tukilipa milioni 10 tulipe kihalali. Mambo ya mchango Simba ina hela bwana. Mchango unakuwa kule bwana wewe. Simba na mchango wa nini?
Kwamba nyinyi hamwezi kulipa naye.
Sasa si ya nini sasa? Wakati timu ina hela. Timu inapeka lipa namba, unajua ni timu ambayo haina hela.
Milioni 10.
Inalipwa. Si kuna matajiri wawili, kuna tajiri Mohamed, kuna tajiri Jairudi. Hao wote ni matajiri, wana pesa. Sisi matajiri waliokopa pale sio kama yule tajiri yule. Sasa hivi ameenda kuchukua mkopo benki ile ambayo sema jengo, mbona jengo ile pale, lile pale. Ile kwa limesimama lile. Lakini baada ya kuchukua kupeleka jengo la Yanga benki, sasa hivi jengo linaendelea kujengwa. Ina maana sasa hivi ile jengo la Yanga ile iliyochukua mkopo sio kwa ajili ya kujenga uwanja. Hiyo wakae wajue. Imechukuliwa mkopo kwa ajili ya kumaliza majengo yake haya. Kwa hiyo ameshachukua mkopo Yanga sasa hivi ujue nani hii nani yake hati yake ujue iko benki. Hiyo mkae mkijua. Ijumaa iliyopita watu wa benki wameenda pale Jangwani wakafanya tathmini, umeelewa? Kwa hiyo hela tajiri aliyotaka, je, hapa tajiri asipolipa huu ndio hapa Yanga tutachukua. Wakafanya tathmini wakaona fresh, Jumatatu akampa tajiri hela, umeelewa? Tajiri alipopewa hela Jumanne hapa ujenzi ukaanza kuendelea katika majengo yake anamaliza malizia, umeelewa? Kwa hiyo uwanja pale wasitegemee ile hela aliyochukua sio kwa ajili ya uwanja, alienda kukopa sio kwa ajili ya kujengea uwanja.
Tetesi za usajili, Mayele ameshindwa.
Achana na tetesi za usajili baada. Sasa tunakuja huku. Umeelewa? Sisi tunapokuja huku kwanza tunarudi tena pale pale kwa ndugu yangu Muhindi. Muhindi yule Muhindi alikuwa ni yule ni chizi. Umeelewa?
Basi
Subiri basi, yule Muhindi ni chizi. Sasa uchizi wake huu sasa unazidi. Sasa hivi sisi tukitoka Arusha yule Muhindi sisi inabidi tumkamate yule tumfunge kamba.
Ndo Albadili tunatafuna wenyewe kwa wenyewe.
Sio ndio ndio tunajua haya. Afa sasa hivi mimi unajua hii hapa mimi kwa sababu mtu yoyote. Mimi ndio rafiki yangu. Lakini Mwindi alichokifanya yeye, Mwindi amechukua mzigo Salamanda. Ndio ule pale sasa leo amechukua mzigo Salamanda, ndio ametumwa kuja kuharibu ili Simba asipate kombe. Ile Mwindi katumwa.
Ni ndugu yenu.
Mimi ni ndugu yangu, rafiki yangu, niko naye pamoja, lakini sasa hivi mimi nimeshamtupa. Siwezi kutembea na chizi. Mimi nina akili timamu bwana, utatembea na chizi? Umeelewa?
Amesema basi ni
Nasema vipi? Mimi narudia tena. Mwindi yule ni chizi. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na rafiki chizi kuanzia leo, kwa sababu unaweza kutembea naye muda wote, anaweza akachukua hata juu akakupiga. Kwa hiyo mimi kwanza leo bwana, mimi kutembea na chizi siwezi kutembea na chizi. Lakini si nasema vipi? Mwindi umechukua hela Salamanda. Sasa hiyo hela uchukua Salamanda kwa kuja kuitukana Simba, hiyo Mwindi itakutokea puani. Umeelewa? Hiyo leo uchukua Salamanda warudishie wenyewe. Sasa hivi inakuumiza. Wewe unachukuaje hela Salamanda wewe unatukana Simba? Sasa kuna Mwindi. Mwindi unajua sasa hivi kaungana na Mchome. Mwindi kaungana na Mchome, kaungana na Mzee Saidi, umeelewa? Kaungana na yule pacha, sasa hivi uje kuitukana Simba. Ndio kazi yao, yani wale wametumwa kuitukana Simba. Sasa si
Pacha amenukuliwa akisema siku ile ya mchezo wa Simba kwamba Simba hawapaswi kufurahia na ushindi wao.
Nimekwambia vipi? Pacha, Mwindi, Mzee Saidi, Mchome. Hao wote sasa hivi wanatumika ili mradi kututoa sisi katika reli. Lakini tunawaambia kabisa Simba ndio bingwa. Hata hizo hela za watu hizo wanazochukua hizo warudishe tu. Wache ujinga. We Mwindi, acha ujinga, rudishe hela watu uliochukua. Leo inakuponza ile sasa, hiyo uchukua Salamanda inakutesa. Sasa hivi kila ukikaa unataka uitukane Simba tu. Simba hata ukiitukana Simba wewe huwezi kuisaidia. Simba hapa timu kubwa. Acha ujinga. Wewe sasa hivi hiyo jezi yetu ya Simba turudishie, kachukua jezi ya Yanga vaa Mwindi. Wewe tushakujua Mwindi wewe ni Yanga. Acha ujinga huo. Wewe unaitukana Simba, acha upumbavu. Hapo nyinyi ndio mmetumwa nyinyi. Hiyo miaka yote ya nyuma. Ina maana hapo nyinyi ndio michezo yenu hii. Mnaita chokochoko, Simba anakosa ubingwa. Ndio wenyewe akina Mwindi, wakina Mchome. Sisi tushajueni. Na kwanza sasa hivi sasa sisi mkija uwanjani si ni makofi tu. Hatutaki tena tuone uwanjani. Sisi nakwambia kabisa Mwindi, uwanjani hatukutaki. Wewe mnakuja mnatumika bwana. Unaenda kuchukua hela unatumika. Acha mambo ya kijinga bwana Mwindi wewe. Sasa tu mimi rafiki mnafiki kama wewe, mimi siwezi kuwa na urafiki na mtu kama yule mjinga mjinga. Acha ujinga huo. Unaona kwa una hello, mimi amenikera huyo.
Shukrani.
Asante.